Abiria walimiminika leo katika kituo cha mabasi cha jiji la Kisumu kutafuta usafiri wa kuelekea makwao mashambani kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Na jinsi Wycliffe Oketch anavyotuarifu, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa abiria pia walitumia fursa hiyo kupunguza nauli ili kuwawezesha abiria kusafiri hadi mashambani kwenda kupiga kura.
Huku ikiwa imesalia siku moja pekee kabla ya Jumanne, Wakenya wengi walifika katika vituo vya mabasi kusafiri kwenda kupiga kura. Mji wa Kisumu ulikuwa na abiria wengi waliokuwa wakitafuta usafiri wa kuelekea mashambani kwenda kupiga kura.
Mimi ninaenda Homa Bay, mahali penye nilizaliwa, ndio ninaenda kupiga kura huko, lakini kama abiria nimepatikana hapa Kisumu.
Watu wanasafiri kwa wingi na ninatumai ya kwamba hawaendi na kura kama pale zamani watu walikuwa wanaogopa ya kwamba vita zinaweza toka hapa na pale, lakini naona watu wanasafiri kwa wingi. Ukiangalia sehemu zingine magari hujaa hapa, lakini saizi kuna upungufu wa magari.
La kushangaza ni kwamba wahudumu wa magari ya uchukuzi wa abiria walipunguza nauli ili kuwawezesha abiria wengi kusafiri kwenda kupiga kura.
Even the price of the fares has not even risen up. People are very happy because they are going back to do their elections. So as a matter of fact, even in stage here, people are very humble. We only pray that the elections go very humbly, peacefully as we are heading on Tuesday.
Kutoka Kisumu ilikuwa 350, lakini wametupunguzia bei tena, imekuwa sawa kwa sababu wametujali ya kwamba wale wenye wanasafiri waende wapige kura kwa usalama. Wameweka hiyo bei imekuwa 200 shillings.
Kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu katika kaunti hiyo, maafisa wa uchaguzi wanaimani uchaguzi huo utaendelea vyema huku vituo vya kupigia kura vikiwa na shughuli nyingi nyingi za maandalizi hii leo.
We are very prepared for Tuesday in terms of 2022 general elections. One, all the presiding officers are trained and they've been deployed. All the clerks have been trained. They'll be joining them in their different polling stations. We have 222 stations. The agents have been briefed and trained enough to the extent that we say they are set to go. The residents have also been informed via our register. All the registers are pinned next to the stations. What's remaining is basically simple logistics for today and tomorrow before they actually leave the stations. As you can see right now, our presiding officers are going to do mapping this afternoon to actually confirm the exact positions of the stations.
Maafisa hao walitoa wito kwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Kisumu, mimi ni Wycliffe Oketch.